Dunia ni duara na ina duara na kila mtu.
Oburu Odinga amefukuzwa Capitol Hill.
Winnie Odinga, don't joke with us.
Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi.
Capitol Hill ilikuwa ni nyumba ya Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga atengeneze ofisi yake akuwe akienda. Tunataka MOU ifanywe, watu wa ODM warudi pamoja, lakini leadership inarudishwa kwa vijana. Leadership, hakuna leadership inapelekwa kwa wazee. Sasa ni wakati wetu, hakuna haja ya kusema two term ama one term. Wewe ni kijana, si ni kabila yetu ni ujana.
William Ruto. Unaona huyu msichana ya Raila Winnie Odinga, nimesikia amefunga Capitol Hill, ameweka kufuli, amesema analinda mali ya babake na kumaintain legacy ya babake, na hiyo si makosa. Sasa ni nini Gladys Wanga anaweza ongea kuhusu Winnie Odinga kama ameamua kufunga kulinda mali ya babake? You don't know how hapa nini Capitol Hill ilikujaje, iliingia vipi? Ujui mambo ya Gladys Wanga, ajui kuwa Winnie Odinga ni damu ya babake, hataki kumheshimu sababu ya njaa na pesa nane. Anakuja kwa public kutukana msichana ya Raila eti hajapata sijui mzee, sijui hajafanya sijui nini, eti hajaelewa. Na nikaona msichana ya Raila Winnie akimwambia wewe uko na mzee. Hizo ni vitu ziko kwa public domain. Wewe uko na mzee, mbona ukai na mzee wako mmoja, eti unaenda kukaa na machokora? Yaani imefika hiyo kiwango sababu kosa ni Ruto tu. Imefika hiyo kiwango mpaka watu wanaanza kuharibu heshima, self esteem hakuna. Sasa imefika mahali watu wanachambuana kimapenzi, sijui ni nini, lakini the writing is on the wall. Kama msichana ni wa babake na damu ni ya babake na ameamua kuprotect territory ya babake, sioni shida mahali iko. Winnie forever, stand by your side, stand with the legacy of your father, very important. Na Sifuna, Orengo, Anyang' Nyong'o, Linda Winnie Odinga. Najua wakora ni wengi, linda yeye, chunga huyo msichana maintain legacy ya babake. Hizi vinyangalika hapa katikati zinakuja hapa because of selfish interests, you stop them. Mimi naombea Winnie kuwa Winnie enda mbele, sababu mtu yeyote alipenda babake, alipenda baba Raila Odinga, lazima atakubaliana na wewe. Au kama kuna mtu akubaliana na wewe, ni pesa alikuwa anatafuta na power kwa baba yako. Lakini mtu mwenye ako serious alikuwa anapenda vitu baba alikuwa anasimamia, atakuwa na wewe. Ndiposa mnaona hii mambo unasikia eti ODM inakutana na UDA sijui Tuesday, sijui hiyo kesho, eti kuangalia the 10 point agenda. Hizo ni vipindi. 10 point agenda, the only person who can explain about the 10 point agenda is Edwin Sifuna. That's why baba alimuidentify. I know baba angekuwa hai sasa hivi angekubali kuona ile upusi inaendelea hapa sasa hivi. So Sifuna, Winnie, Babu, Orengo, Anyang' Nyong'o, tafadhali sukumeni legacy ya baba, akina Caleb Amisi, akina Kibagendi, legacy ya baba linda, tukisonga mbele. Najua Mungu ako na nyinyi na mtaleta solution.
Linda Ground wa Kenya wamefail, hawana form. Saizi wananyesha juu ya magari, wengine wanapigwa kwa matent, hawana ofisi. Hapa Capitol Hill ofisi yao imefungwa na hawana hata DJ, imagine, na hawana kifunguo. Kifunguo mwenye ako naye the Queen, tulikuwa naye hapo jana Ukamani kama amebeba. Na sasa nani ameitwa chama, wanatuambia ati NDC. Sisi hatuendi huko bana, nyinyi mchague Cherargei. Sisi tuko hapa, Wakenya 150 million wanangojea order from chairman. Mimi hapa hata sio moshi wanao.
Mimi kama mwanachama wa ODM, tena kijana wa ODM, ningependa kuambia kwamba tumeona ofisi ya Oburu Odinga. Sasa si ya ofisi ya Raila Amolo Odinga, ni ofisi ya Oburu Odinga kwa sababu yeye ndio party leader wa ODM. Na tunajua kwamba ile maneno ambayo imefanywa kule ya ODM.
Ambaye mtu amechukua ofisi ya baba Raila Amolo Odinga kufunga, na baba Raila Amolo alikuwa party leader ODM. Na party leader ODM saa hii baba alipotoka tuko na nani? Oburu Odinga. Ni kitu mbaya sana kama unafungia mzee kama Oburu Odinga ofisi. Hiyo ofisi ndio tunajua kwamba hiyo ofisi ndio iko na juogi. Na hiyo ofisi ndio iko na spirit ya baba Raila Amolo Odinga. Kuna vitu mingi Odungi Randa ambaye ndio kingpin ya Nyanza saa hii alifanya hapo ndani, ambaye sisi kama Wajaluo hatutakubali Oburu Odinga kupelekwa kwa huko Mwashima ambaye tujui, hatunabeba Oburu Odinga, unafungia Oburu Odinga mzee mzima ambaye ndio tunaona saa hii kama baba. Huyo Oburu Odinga tukiona uso yake, huyo ndio baba. Sasa hiyo kitu kibaya sana, sisi kama vijana wa ODM tumesema hao watu ambao wamefanya hiyo maneno, msipokaa chini na kuomba msamaha Oburu Odinga, sisi kama vijana wa ODM tutaleta mambo mabaya kwa hiyo ofisi. Kwa sababu sasa mkihamisha hiyo ofisi ya ODM hapo, mna expect nini? Mnataka kufungua nini hapo? Mnataka kufungua stall ya manguo hapo? Hatujui mnataka kufungua stall ya manguo ama mnataka kufungua nini? Hiyo ndio the best place ya kwa ofisi ya ODM. Na sisi kama vijana wa ODM tumekataa, na mimi kama chairman CBD nitadeal na haya maneno. Nataka kuambia vijana wangu wa Nairobi, tulieni. Hii maneno lazima tudeal nayo kwa sababu hatuwezi fanyia mzee mzima hizo maneno mabaya mabaya vile tunaona hivyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
ODM ya ng'oo, mtatusumbua mpaka lini? Kwani hamjui ofisi za ODM ziko wapi? Orange House ndio headquarters, national headquarters ya ODM na iko Kilimani. Winnie Odinga amesema apeani funguo ya ofisi ile ya Raila Odinga Capitol Hill. Amesema Orange Democratic Movement Party iko na ofisi yake huko Kilimani, Orange House. Gladys Wanga, the chairperson, and Oburu Odinga, the party leader wa ODM. Mwache sarakasi. Winnie ako right. Ako sawa. Kwa nini muende Capitol Hill na ODM party iko na ofisi yake huko Orange House Kilimani? Hey, wewe, hata kama mnataka power. Hapana.
Leo Oburu aliamka kwenda kwa ofisi kama kawaida pale Capitol Hill, only to be told you are not authorized to access this building. So inasemekana the building hapo Capitol Hill, hiyo building Raila alibuy the entire building. Na the Odinga family, the Raila family, that is Winnie, the son and the mom and the other sister, hawataki any political meeting za ODM zinafanywa kwa hiyo ofisi. Plus ile Jaramogi Odinga Foundation pia wamefunga. So Oburu saizi ana operate from a residential office. But this inatuonyesha kwamba hao watu wako na some personal issues they are fighting internally as a family. Which brings me to the question, kwani ODM hamuna ofisi yenu? It is either someone donated an office or a land to you, mmekuanga hamlipi, but it's now time you guys to invest in a proper office location.
Huyu mwingine Oburu anasema hiyo kiti ya deputy president ndio analenga sana. Ndio hapo ndio analinga sana. For the first time, ladies and gentlemen, tunaingia kwa election wakati kutakuwa na negotiation ya ODM ya Oburu na Ruto. It is for the first time ODM itakuwa inaambiwa vile itafanya. ODM ya Raila Odinga inasemanga vile inataka kufanya. Raila alikuwa anasema patia mimi waziri ama nijaze watu town. Anapewa waziri. Oburu atasema mimi nataka power. Alinge kiti ya deputy president. Mnakumbuka leo Kimani Kuria, but the biggest job ya Oburu His biggest job imekuwa yeye ni brother ya Raila Odinga. So you cannot compare mtu ambaye amejitafutia umaarufu na mtu ambaye anakula kwa jina ya ndugu yake.
Leo umeongea.
So
Thank you so much.
kama Orengo 2002, wakati Raila alikuwa ameongoza watu wote wa Nyanza wa support Kibaki, Orengo peke yake alisimama peke yake, chama ilikuwa inaitwa SSP.
Asanteni sana as usual Oriati Bing. Nataka kuambia Governor wa Homa Bay, Gladys Wanga, ya kwamba usidhani eti Wajaluo ni wajinga. Hatuko wajinga venye wewe unadhani. Unasikia? Nimesikia clip moja ukisema eti Oburu akisema tuende left tunaenda left. Eti Oburu akisema right tunaenda right. Hiyo utaenda na bwana yako, sio sisi. Hakuna kitu mnatufanyia hapa Luoland. Hakuna kitu mnatufanyia Luoland. Hata kuajiri hata mende yenye mmeajiri hakuna. Maghost workers yenye mumeweka ni wengi sana. Sisi Wajaluo tunateseka. Na then unatukujia hapa eti tuko broad based government. Broad based government uko na nyanya yako na bwana yenyu. Sio sisi. Uko na bwana yako kwa broad base. We are tired with you people. Hakuna kazi munafanya. Muambie tu kwa dance wangla, muambie tu PR na kupiga kifua. But people are starving. People are suffering outside here. We are suffering and we are very tired. Hiyo kierere yako ndio inaenda kukupeleka nyumbani wewe mama, nakwambia. Hakuna mtu amefurahia na Ruto hata kidogo. We are unemployed. Na then wewe unatuforce kwa government. Unatuforce kwa hiyo government, sisi tunapata nini? Kama Tandi alikuwa anapiga kelele wakati Ndindi Nyoro alikuwa kwa committee. Hiyo docket yenye ako sahi. Atandi alikuwa anapiga kelele wakati Ndindi Nyoro alikuwa kwa hiyo nini? Hiyo committee. Sahi amepewa hiyo mandate. Amepewa hiyo chance. Ni nini anatusaidia nayo? Barabara ngapi amejenga? Barabara ngapi amejenga? Watu wangapi ameemploy? Watu wangapi? Then mnatukujia hapa nyef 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 nyef, tuko broad base. Muko nyinyi peke yenu broad base. Sisi hatuko broad base. Mbadi yako kwa pesa. Mbadi hata kutupea tu malon, hata kutupea tu pesa. Tufungue mabiashara. Hawezi. Hamwezi saidia watu wenyu. Then you are forcing us with the broad-based government. The broad-based government that you only people ndio mnaenjoy. Sisi tunaumia. But I want to tell Gladys Wanga, wacha kierere. Wacha kierere. People are depressed. People are angry. People are tired. We are very tired with you people. Na nini? Nini? Hizo kura mnadhani mtaekea Ruto Luoland? Ruto nakwambia hawa ni watu wa PR. Sisi ndio piga kura na tutakupigia kura. Once sisi tunaumia, once mavijana wanaumia, mavijana wanahangaika, wanateseka kwa ground. Then Gladys Wanga yeye kazi yake ni kutuambia tuko broad based government. Broad based government na nani? Na nani? We are going to deal with you people once and for all. We want to clear Luoland. Luoland lazima ibadilike. Luoland lazima watu wasikuwe la idle. Luoland lazima watu wapate makazi. Tumechoka with you. We are tired with you people. Wacha kierere we mama, wacha kierere. Nani umeandika kazi? Wangapi umeandika kazi? Wangapi umesaidia? Wangapi umefungulia biashara? Then tupigia kelele hapa na nani? Wewe chunga na you are going home. Umekuwa women representative ya county ya Homa Bay. Nini ulifanya? Ulisaidia nao watu nini? Sasa wewe ni governor. Umesaidia nao watu nini? Wacha kupima watu akili. Sisi sio maseke. Lazima you show us what you have done to the people of Homa Bay. Mwache kupima watu na kupiga watu na PR mingi.